Ebitoke picha zake ambazo zinasambaa sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamwonyesha yuko bichi zimezua mjadala mkubwa sana, na ameizungumzia ishu ya yeye na zile picha, lakini pia Ebitoke ameclear na amesema hivi, wasimzungumzie wala wasimfananishe yeye pamoja na Gigy Money ama watu wengine. Yeye yuko tofauti sana kwenye vitu vyake ambavyo anavifanya. Karibu sana jiunge na sisi, na ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi. Simple sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, niamini mimi, taarifa zote zitakuwa zinakufikia on time. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi, ila ni kama ni kwa mara ya kwanza, jiunge na sisi. Baada ya hapo utakuwa una enjoy every time. Mimi ni Johnny Martin, the boy in the business. Ebitoke ni moja kati ya waigizaji lakini pia ni mchekeshaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Of course aliingia kwenye headlines ama alikuwa kwenye trend kwa kipindi fulani kutokana na aina ama style ya uchekeshaji ambayo alikuja nayo. Ili take over sana kwa sababu kwa kipindi hicho nafikiri watu wachache sana ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafanya, Ebitoke pia alikuwa ni mmojawapo. Kwa hiyo ile style ya kuchekesha ya Ebitoke iliwagusa watu wengi sana, ama aliweza kupata mashabiki wengi sana kutokea pale kwenye ile style ambayo alikuwa anaifanya. Ameingia kwenye headlines tena. Juzi kati aliiposti picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha yeye yuko bichi, though mtu ambaye yuko naye bichi hajatutambulisha kwamba ni nani, ni mpenzi wake ama ni nani, lakini wanaonekana wako bichi na wamevalia vivazi vya sehemu husika, kwa maana kwamba vivazi vya kuogelea. Sasa baada ya zile picha kusambaa zikimwonyesha Ebitoke yeye pamoja na mpenzi wake ama mtu ambaye alikuwa naye kule beach, alianza kuulizwa maswali mengi, ama maswali yalikuwa ni mengi sana kulingana na picha the way ambavyo inaonekana. Ili nisikusimulie sana, pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ebitoke utanielewa kitu ambacho nakizungumza kuhusiana na hiyo picha ambayo iko kwenye page yake. Sasa sizungumzii hiyo picha ambayo ipo kwenye page yake, ila issue ambayo naizungumzia ni issue ya yeye kumzungumzia msanii wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Gigy Money, na kusema kwamba malezi ambayo anampa mtoto wake, mtoto astahili kupewa malezi ya aina zile, na kusema kwamba anambemenda mtoto wake. Amesema kwamba mtoto anahitaji kukaa ama anatakiwa kupata malezi kwa muda mrefu sana na aweze kukaa na mama yake, na amesema kwamba Gigy amekuwa ni mtu ambaye hakai na mtoto wake kwa muda mwingi sana, amekuwa yuko busy na anamwacha mtoto, na tunamwona akiwa kwenye shows ama akiwa kwenye harakati zake nyingine, ila mtoto wake anakuwa either amemwachia mtu ama amemwacha nyumbani na mtu yoyote wa karibu. Ebitoke amesema kwamba kile ambacho Gigy Money anamfanyia mtoto wake atashangaa sana, kwa sababu mtoto maybe huenda akikua akaja akawa na tabia za ajabu ama akawa na tabia ambazo zinafanana na mama yake, kwa maana ya kwamba Gigy Money ambavyo anafanya. Ebitoke anasema kwamba mtoto anatakiwa alelewe ili apate afya, ila licha ya hivyo basi mtoto atakuwa ni mtoto wa ajabu ajabu tu, kwa mujibu ambavyo amezungumza mwanadada Ebitoke. Lakini pia amesema kwamba watu wasimfananishe kabisa yeye pamoja na Gigy Money, yeye yuko tofauti kabisa, kwamba ni mtu ambaye ni unique. Kwa hiyo anawashangaa ama anashangazwa baada ya watu baadhi yao waliokuwa wakicomment kwenye ile picha na kusema kwamba kama ameanza kufuata style za kina Gigy Money hivi, ama kama kuna design ambavyo anafanya kama anatafuta kiki tena, vitu kama hivyo ambavyo watu wengi sana wamevizungumza. Ebitoke ameclear na amesema hivi, wasimzungumzie wala wasimfananishe yeye pamoja na Gigy Money ama watu wengine, yeye yuko tofauti sana kwenye vitu vyake ambavyo anavifanya. Hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa Ebitoke baada ya picha ambazo zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa bichi yeye pamoja na mtu ambaye hajamtambulisha ni nani, ila inawezekana ikawa ni mtu wake wa karibu ama ni mpenzi wake, vyovyote vile ambavyo inaweza ikawa. Kwa sasa inawezekana Ebitoke yeye akawa anafahamu ni malezi gani ama ni mtoto anatakiwa kulelewa kwa style gani ama kwa njia zipi ambazo mtoto anaweza kulelewa. Anyway, ni mawazo yake, lakini pia huwezi kuyapinga ama maoni ambayo ameyatoa Ebitoke kuhusiana na mwanadada Gigy Money, though amesema kwamba anamheshimu kama dada yake. Kwa hiyo vitu vingine vimekaa hivyo ama mambo yamekaa hivyo kwamba heshima iko pale pale, lakini vitu ambavyo anamfanyia mtoto wake aweze kuvirekebisha. Comment yako ni ipi? Drop your comment kuhusiana na hii issue ya Gigy Money pamoja na mwanadada Ebitoke ambayo sasa hivi of course inazungumziwa ama imeingia kwenye Headlines, na vyote hivi vimesababishwa baada ya picha za Ebitoke kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kazitazame kupitia kwenye peji ya Ebitoke ya Instagram ili wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, niamini mimi, jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva, the boy in the business. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bwana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.